Ulimwengu una siri nyingi sana. Labda siri hizo ndizo zinazofanya ulimwengu uwe jinsi ulivyo leo. Kuna mambo mengi yamefichika juu ya kila hali. Pengine wale tunawaona wema machoni petu wanaweza kuwa wabaya kupindukia, na wale tunawaona wabaya wanaweza kuwa wema kuliko tuwezavyo kujua sisi. Ulimwengu unaturuhusu kujua yale tu watu wachache wanayotaka tuyajue. Unaweza kubisha, lakini uhalisia ndio huo. Kitu kinachoonekana kuwa chema mchana kinaweza kuwa kiovu nyakati za usiku. Ndiyo maana mchana tunaonekana wema, lakini usiku tunajishuhudia sisi wenyewe kuwa ni waovu. Naitwa Mariam. Kwa muonekano unaweza kunidhania kuwa mimi ni Muislamu, labda kutokana na namna ambavyo huwa ninavaa au pengine kwa sababu ya jina langu. Kuhusu msimamo wangu wa kidini si muhimu kwenu, lakini yafaa muujue, ili mradi tu niweze kupata amani ya moyo ninayoitafuta kwa muda mrefu sasa. Mimi ni Mkristo Mkatoliki. Nimezaliwa katika familia maskini sana. Sikuchagua kuzaliwa katika familia hiyo, kwani kama lingekuwa chaguo langu, nisingeweza kuchagua nizaliwe na wazazi ambao hawajui watakula nini au watavaa nini kesho. Sisemi hivyo kwa dharau, bali nausema ule ukweli ambao nafsi yangu inaniunga mkono kuusema. Katika familia yetu tumezaliwa watoto sita. Wa kwanza ndio mimi. Ingawa wazazi wetu hawakupenda mtoto wa kwanza azaliwe wa kike, labda ndiyo sababu hawakunipenda inavyostahili. Chuki yao juu yangu ilikuwa wazi tangu mwanzo wakati wa malezi yangu. Jambo la kipekee ni kwamba baada ya muda kupita, wazazi walinipokea tu. Na hii ni kwa sababu hawakuwa namna nyingine ya kubadili mpango wa Mungu katika maisha yao. Lakini kama ingekuwa ipo ndani ya uwezo wao, pengine wangeweza hata kuyabadili maumbile yangu ili niwe mtoto wa kiume kama ambavyo walitamani. Baba yangu hakuwa na elimu ya pekee sana. Aliishia darasa la 7 na mama yangu aliishia darasa la 4. Wazazi wangu hawakuwa watu bora sana kama nilivyosema, familia yetu ni ya kimaskini mno. Au labda niseme ilikuwa familia ya kimaskini kwa sababu siko nayo tena. Nilianza kusoma darasa la kwanza, wakati huo natembea peku. Kutembea peku ni jambo ambalo alikunisumbua sana, maana shuleni sikuwa peke yangu nilikosa viatu kiasi cha kutembea peku. Tulikuwa wengi, tena wengine hata mavazi yetu yalikuwa machakavu. Walimu hawakuwa na budi kutupokea jinsi tulivyo, kwani hawakuwa na namna nyingine ya kubadili hali yetu ya maisha. Msikilizaji, kwa yote nitakayoyasema, ninaomba nilaumiwe tu kama mtaweza kufanya hivyo, kwani sistahili huruma yenu. Ninachotaka nife nikiwa na amani ya moyo. Maisha yangu yalibadilika sana nilipofika umri wa balehe. Nilikuwa binti mwenye muonekano wa kipekee sana, sura ya kuvutia, na nilijaliwa kuwa na umbo zuri la kuvutia pia. Ila ndiyo hivyo tena, bado nilikuwa mwanafunzi. Hicho labda ndicho kilichokuwa kikwazo kwa wanaume wengi wenye tamaa na uchu wa mapenzi. Kwani nani alipenda kwenda jela miaka 30 kisa kampenda mwanafunzi? Hakuna anayependa kwa hakika. Na kwa wanaume ambao huwa wanatembea na wanafunzi, sijui huwa wanajiamini nini hasa, maana miaka 30 jela si mchezo. Wakati huo nilikuwa darasa la 6. Isivyo bahati sasa, sikufundishwa elimu yoyote ya kujitambua au elimu yoyote ya kujifahamu, na kuhusu mahusiano ndiyo kabisa wala sikugusiwa, kwani ilionekana kuwa ni laana na uchuro kumfunza mtoto mdogo elimu ya mtindo huo. Ni katika wakati huo kiburi kilinijaa. Nikawa najiona nami naweza kufanya lolote kama mtu mzima. Mtu pekee niliyekuwa naweza kumsikiliza alikuwa ni baba yangu. Mama sikumsikiliza hata kidogo kwa wakati huo.
Kwani niliona kama ananibana kufanya mambo yangu kwa uhuru. Hata nilipokuwa nikisali, nilimwombea afe mapema ili nami nipate uhuru wa kutosha kufanya yote ninayojisikia kufanya kwa uhuru. Ingawa na uhakika kabisa Mungu hakuyasikiliza maombi yangu. Nasema hivyo kwa kuwa tuliwahi kufundishwa kanisani ya kwamba Mungu ni mwema, hawezi kamilisha nia zetu ovu. Pale nyumbani kwetu, kutokana na umasikini wetu, tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza kuni. Ingawa kuni si chanzo kizuri cha nishati, kutokana na ukweli kwamba moshi unaotokana na kuni unachafua sana mazingira, pia ni sababu ya ukataji hovyo wa miti msituni. Katika mazingira jirani na nyumbani kwetu kulikuwa na kijana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Alex. Alex alikuwa anauza chipsi, kitu ambacho wasichana wengi tunapenda. Ndiyo, chipsi kaukau au chipsi yai na soda fulani hivi maarufu kama mirinda nyeusi. Yaani hapa huwa tunachomoka wachache sana. Sasa Alex alizoea kuja nyumbani kununua kuni. Kwa kumkadiria wakati huo alikuwa na umri yapata miaka 26 hivi, na sijui kama nimekadiria vizuri, maana alikuwa mtu mzima na alikuwa amekwisha kumaliza chuo kikuu, na hivyo kupata ajira serikalini akajiongeza kwa kufanya biashara hiyo ya chipsi. Wazazi wangu walikuwa wanampenda sana Alex, kwani alionekana kuwa kijana mstaarabu na mwenye heshima. Naweza sema kitu alichokosea wazazi wangu ni kumwamini sana Alex, kwani hakuna mwanaume anayepaswa kuaminiwa kwa kiwango ambacho wazazi wangu walimwamini. Alikuwa akifika nyumbani anakaribishwa ndani na wazazi wangu wenyewe, kisha wakawa wanaongea mambo mengi sana kuhusu maisha kwa ujumla wake. Mimi nilimzoea Alex kutokana na mazoea aliyokuwa nayo ya kufika nyumbani mara kwa mara. Na mara kadhaa alifika nyumbani na kukuta niko mwenyewe. Hapo alikuwa akikaa na kuanza kuongea na mimi katika namna ambayo nilikuwa simuelewi kabisa. Alikuwa anadhani nafanya makusudi, lakini ni kweli. Kuna mambo mengi ambayo kwa uhalisia wake nilikuwa siyafahamu, kwani sikufundishwa kama ambavyo wengine walivyokuwa wamefundishwa. Namshukuru Mungu, nilihitimu darasa la 7 salama, na kwa kuwa wazazi hawakuwa na fedha, hawakutoa mchango wa mahafali shuleni, hivyo sikushiriki katika sherehe hiyo. Niliumia sana na sikutaka kuelewa kuwa labda wazazi kweli hawakuwa na fedha. Mimi nilichoelewa ni kwamba wazazi wangu hawakutaka nifurahi pamoja na wenzangu. Hata hivyo haikusaidia, kwani sherehe hiyo ilipita bila mimi kuwepo. Moyo wangu uliniuma sana na nikamchukia zaidi mama kiasi cha kutamani afe kama ambavyo nilikuwa naomba siku zote. Nilijiuliza, ni mama wa aina gani ambaye hajali kuhusu furaha yangu? Nilimhesabia kuwa ni mbinafsi ambaye anajali kuhusu yeye tu. Ingawa baba naye alikuwa upande wa mama, bado nilimpenda. Hata msiniulize sababu, maana hata mimi sielewi. Nakumbuka baada ya kuhitimu darasa la 7 maisha yakuwa mazuri, kwani bado wazazi hawakuwa na uchumi ambao ungesaidia sisi kuishi maisha aina hiyo. Kwa upande wangu nilijitahidi sana kupendeza ili walau niweze kuendana na wenzangu ambao tulikuwa tukiishi pamoja kijijini. Nilikuwa najitahidi kufanya biashara ndogondogo ambazo zilinisaidia kupata fedha za kununulia japo nguo za mtumba. Katika matembezi yangu mara nyingi nilikuwa namchukua mdogo wangu. Lengo lilikuwa kutoshukiwa na wazazi kuwa labda naweza kwenda huko kufanya mambo maovu. Walikuwa sahihi kabisa kunilinda, kwani ni wao tu ndio walikuwa kidhani mimi naweza kuwa mkombozi wa familia. Na katika hili ninawasikitikia sana, maana walikosea kuwa na mawazo hayo. Nasema hivyo kwa sababu kama wangejua niliyokuwa nayawaza akilini mwangu, basi wasingepaswa kuniamini kabisa. Nakumbuka ilikuwa jioni moja tulivu. Nilioga vyema, kisha nikamuogesha na mdogo wangu na kumvisha nguo nzuri, nguo ambazo nilimnunulia mimi mwenyewe. Kisha hao tukaelekea sokoni mahali ambapo Alex alikuwa na kibanda chake cha kuuzia chipsi. Tulipofika alifurahi sana kutuona, kwani hakutegemea kama ningeenda pale kwa wakati ule.
Naona umekuja leo. Karibu sana. Mdogo wako hajambo? Alex alianzisha mazungumzo. Hajambo, nimeamua nifike kukusalimu halafu nirudi nyumbani kupika, nilimjibu kwa deko. Ah, leo unapika nini? Mbona mama yako yupo? Kwani hawezi kupika mpaka upike wewe? Alizungumza Alex kama mtu anayejali hivi. Mama alisema nipike ugali tu, maana maharage tuliyopika jana bado yapo, hivyo tutayatumia hayo hayo. Na amenisihi sana niwahi kurudi kwani hali yake ya kiafya si nzuri. Halafu kingine mama anapenda sana nipike ili siku nikiolewa nisisumbuke kuwapikia wanangu na mume wangu. Nilijielezea namna hiyo kwa Alex, hata mambo ambayo sikuulizwa nayo nikayajibu. Yaani kama ni mtihani, tayari hapo nina sifuri yangu safi kabisa. Maana mtihani unakutaka ujibu kile ulichoulizwa tu na si kuleta ujuaji. Wakati huo mdogo wangu alikuwa kimya tu. Alex alitoka kidogo na baada ya muda kupita akatuletea chipsi mayai na kisha akatuuliza soda tunazotumia. Mimi haraka nikamjibu natumia mirinda nyeusi na mdogo wangu akasema natumia Fanta Orange. Yaani hapo kila mmoja alikuwa na sahani yake. Na baada ya Alex kutuletea soda, kila mmoja akawa na soda yake. Na hivi chipsi huwa tunazila kwa manati. Tulienjoy sana siku hiyo. Tulianza kula kwa pupa huku Alex akiendelea kutuuliza mambo mbalimbali yanayohusu familia yetu. Tuliongea mambo mengi. Ajabu sasa, nikajikuta naanza kuvutiwa na Alex. Sikuvutiwa naye ili mradi tu, ila ni kwa kuwa mara nyingi alikuwa ananiambia kuwa ananipenda. Ile ndiyo hivyo tena, sikuwa na muda wa kufikiria kuhusu yeye. Maonyo ya wazazi kuhusu ubaya wa wanaume yalikuwa yametamalaki akilini mwangu, na mimi nikabaki njia panda nisiutambue huo ubaya wa hao wanaume. Maana Alex alikuwa mwema sana kwangu. Ukijumlisha na zile chips alizonipa mimi na mdogo wangu, ndiyo kabisa akazidi kunichanganya. Ila chipsi. Tulirudi nyumbani kwa kuchelewa sana. Haikuwa kawaida yangu kurudi nyumbani kwa kuchelewa namna hiyo, lakini siku hiyo nilichelewa. Nilitumia muda mrefu na Alex, nikavutiwa na maneno yake. Niliondoka nyumbani kwenda matembezi saa 10 jioni, na wakati narudi ilikuwa yapata saa 3 usiku. Mbaya zaidi nikiwa na mdogo wangu ambaye kwa hakika nilimchukua kama ngao yangu tu. Kwa familia yetu kurudi usiku namna hiyo lilikuwa ni kosa la jinai. Baba alikuwa anarudi saa 12 jioni. Akichelewa sana, basi alikuwa anarudi saa 1. Leo hii mtoto wa kike, kifungua mimba kabisa, anarudi nyumbani saa 3 usiku. Sasa baba na mama walikuwa wamekaa sebuleni wakati tunarudi, na kuonekana kuwa na hasira hata kidogo. Mama alituletea chakula mimi na mdogo wangu, tukaanza kula. Tulikula kidogo tu, kwani tulikotoka tulikula chakula kizuri, hivyo pale tulikuwa tunazuga. Kula ugali kwa wakati huo ilikuwa ni kama kuchafua tumbo. Mabadiliko yangu kitabia yaliwashitua sana wazazi wangu, kwani hawakuwahi kufikiri kama mimi ningeweza kuchelewa kurudi nyumbani tena nikiwa na mdogo wangu. Baada ya kumaliza kula wakavunja ukimya. Wakati huu mama ambaye kwa moyo radhi nilikuwa simpendi ndiye akawa msemaji wa familia au polisi wa kutuhoji maswali kama vile watuhumiwa wa kesi ya mauaji. Mwanangu Mariam, leo mlikuwa wapi? Sokoni mama, nilijibu haraka. Sokoni? Ndio mchelewe kurudi nyumbani kiasi hiki? Hapana mama, nilipitia kwa rafiki yangu Mwajuma, tukawa tunaongea, ndio maana nimechelewa kurudi. Naomba unisamehe mama, niliongea kwa huzuni ya kuigiza. Mama akaniambia, mwanangu, ulimwengu huu una mambo mengi sana, mambo ambayo wewe huyaoni kwa sura yake halisi.
Jitunze mwanangu, usije ukafunzwa na huu ulimwengu usio na huruma. Aliongea mama wakati huu kwa msisitizo zaidi. Baba naye aliongezea maonyo yake, kisha tukaenda kulala. Sikumbuki vizuri, ila nachoweza kusema kwa uhakika ni kwamba nilianza mahusiano na Alex. Kila lilokuwa ananiambia wazazi, nilikuwa naenda kumwambia Alex. Yeye akawa ananiambia kinyume kabisa na yale ambayo wazazi wangu alikuwa akiniasa. Alikuwa akisisitiza kwamba wazazi wangu hawajui lolote kuhusu mahusiano, kwani walikuwa wamepitwa na wakati. Nilimwamini kwa kuwa nilimpenda sana. Wazazi wakawa na nafasi ndogo katika akili yangu kwa upande wa ushauri na maisha yangu kwa ujumla. Kwangu Alex alimaanisha kuwa ndiye maisha yenyewe. Nilifanya kila ninaloweza ili mradi tu niweze kuonana na Alex. Nakumbuka nilikuwa natokea dirishani wakati wa usiku ili tu nikaonane na mpenzi wangu niliyekuwa nampenda kwa dhati ya moyo wangu. Nilianza kuwa mtoto mcharuko haswa. Wazazi wangu waliyatambua mabadiliko ya tabia yangu, wakazidisha vitisho kwangu. Vitisho ambavyo havikuwa na maana yoyote ile. Kwa sababu ya Alex, nilikuwa tayari kwa lolote. Nikawa namjibu mama yangu lolote linalonitoka mdomoni na wala sikujali. Nilianza kuwa na vitu vya kipekee sana ambavyo hata wazazi wangu hawakuamini kama biashara zangu ndogo ndogo zingeniletea vyote hivyo. Nilikuwa na nguo nzuri za dukani na sio yale malonyalonya ya mtumba, mafuta ya bei, viatu vizuri. Kiufupi nilijipenda na kugeuka kuwa gumzo pale kijijini. Kila mwanaume timamu akawa anatamani kuwa na mimi. Alex alinifundisha maisha. Nikampatia imani kama zawadi ya upendo wake kwangu. Nikawa tayari kushiriki naye tendo, sio mara moja, bali mara zote alizohitaji na muda wowote aliotamani, nilikuwa pale kwa ajili yake. Baba hakuwa ananifokea sana kutokana na tabia yangu, na hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Sifahamu kama alikuwa sahihi kutosimama kama mzazi. Labda ni ile hali ya kawaida inayotokea kwamba mzazi wa kiume anawapenda zaidi watoto wa kike na mzazi wa kike anawapenda zaidi watoto wa kiume. Ile tabia yangu ya kwenda matembezi na mdogo wangu ilikoma kabisa. Niende naye ila nikwamishe kufanya mambo yangu, nilimwacha nyumbani na wazazi wake. Maana kwa kwenda naye niliamini kwamba sitapata zile raha ambazo kwa hakika nilikuwa ninazihitaji sana. Kiufupi niliona ananibanabana kufanya mambo yangu. Kuchelewa nyumbani ikawa kawaida yangu. Wazazi wakaanza kulaumiana wao kwa wao kuhusu kushindwa kunilea. Baba alimlaumu mama na mama akamlaumu baba. Ugomvi haukuisha. Nikawa aibu kabisa kwa wazazi wangu. Hatimaye matokeo yakatoka. Nilikuwa nimefaulu kwenda kusoma sekondari ambayo ilikuwa huko huko nyumbani na ilikuwa ni mbali na makazi yetu. Nilifurahi kwa kuwa sasa nilikuwa naenda rasmi sekondari. Muda wa kwenda shule ulipowadia, nilienda kumuaga Alex na nikafanya naye mambo mengi siku hiyo kama ishara ya kumuaga. Kiuhalisia nilimwamini Alex ila sikumfahamu vizuri. Safari ya kwenda shule iliwadia na mimi nikawa nimepanga chumba si mbali sana na shule. Shule haikuwa ya bweni, ila kutokana na umbali wa makazi yetu yalipo mpaka shule iliko, ilitulazimu wanafunzi kupanga. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wangu, kwani ingawa wazazi hawakunipa fedha za matumizi za kutosha, Alex alinipa. Hata hivyo, walimu wengi wa kiume walikuwa wanavutiwa sana na mimi, hivyo nao wakawa wananipa tu, na mimi sikuweza kukataa. Nilichukua, ingawa nia yao nilikuwa naifahamu wazi kuwa si nzuri. Hakuna kitu cha mwanaume huwa kinaenda bure. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu akilini na maonyo ya wazazi wangu kuhusu wanaume. Kuna wakati Alex alikuwa akifunga safari na kuja kuniona shuleni. Nilikuwa namhudumia kama vile mkewe. Safari moja alipofika kuniona, aliniletea simu ndogo na laini ya mtandao wa Vodacom, ambao ndio ulikuwa mtandao pekee unaotoa huduma za simu kule kwetu.
Tukaanza kuwasiliana kila jioni mara baada ya masomo. Wakati huo bado nilikuwa nasumbuliwa na wanaume wengi pale shuleni, wakiwemo na hao walimu wangu, ila nilikuwa na msimamo thabiti, kwani sikutaka kabisa kumvunjia heshima Alex. Au naweza kusema sikutaka kabisa kumvunjia heshima mume wangu mtarajiwa. Pale shuleni siku ya Ijumaa huwa ni siku fupi sana, kwani huwa kuna ratiba ya kusali kila watu kwa kadiri ya dini yao. Baada ya vipindi niliitwa ofisini kwa mkuu wa shule. Nilikuwa na hofu, ingawa kiuhalisia sikufahamu dhumuni la kuitwa kwangu. Mwalimu mkuu wetu alikuwa anaitwa Clarence. Alikuwa mfupi kwa mwonekano, lakini mkali sana kila mara tulipokuwa tunazembea shuleni. Kuitwa na mwalimu huyo kulinifanya nijiulize maswali mengi na kunifanya nianze kuyakumbuka makosa yangu ya zamani ambayo mpaka sasa nilikuwa nayafahamu wazi. Nilipofika mlangoni mbele ya ofisi yake, nikabisha hodi kwa kugonga mlango mara mbili. Kisha akaniruhusu kuingia. Nikamwomba kama naweza kukaa kitini mara baada ya kumsalimu. Akaniruhusu kukaa kwenye viti ambavyo vilikuwa mbele ya meza yake. Bila hiana wala kukawia, nikakaa kwenye kiti kimojawapo. Samahani mwalimu, kuna mwanafunzi amenitaarifu kuwa ulimwagiza aniite. Nilianzisha mazungumzo kwa mtindo huo. Ni kweli, nimekuita hapa kwa sababu maalum, alijibu mwalimu Clarence. Ilinishangaza sana. Ni sababu gani maalum ambayo inaweza kumfanya mwalimu huyo aniite ofisini kwa maongezi? Sikuwa mtu wa pekee sana hata hivyo, kwani bado nilikuwa mwanafunzi tu. Nikiwa katika mawazo hayo, mwalimu aliendelea kusema, Mariam, naomba haya tutakayoyaongea humu ndani yabaki humu humu, asijue mtu kwa namna yoyote ile, na kama akijua yeyote utapata shida kubwa sana. Nilibaki katika mshangao, lakini nia yake nilianza kuihisi, kwani wanaume wengi waliokuwa wananitongoza, hasa wale wenye wake zao, walikuwa wakisema kama yeye. Sawa mwalimu, mimi sitaweza kumwambia mtu yeyote, nilijibu kwa uoga kutokana na kutambua nia yake hata kabla hajaniambia. Mariam, nakupenda sana. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu na sasa naona kabisa siwezi kujizuia. Naomba nikubalie niwe mpenzi wako. Ukinikubalia utaishi maisha ya raha sana hapa shuleni. Aliongea kwa msisitizo mwalimu huyo huku akiwa ametulia kabisa, yaani haonyeshi hata chembe ya masihara. Kisha akatoka kwenye kiti chake na kuja sehemu ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Nikawa natetemeka tu, kwani pamoja na ufupi wake alikuwa anaonekana ni mtu mwenye nguvu kutokana na misuli ambayo ilikuwa imeujenga vyema mwili wake. Niliwaza mambo mengi kwa wakati mmoja ambao sikuwa na majibu yake. Mariam, aliita. Abe mwalimu, niliitikia. Ah, usiniite mwalimu bwana, niite Clarence. Sawa. Sikuweza kupinga. Sikia, naomba ukubali ombi langu basi, alizungumza Clarence. Sawa Clarence, nilikubali. Nilikubali si kwa kuwa nilikuwa nampenda, ila kwa wakati huu nilikuwa nahitaji zaidi fedha zake. Akanibusu kwenye papi za midomo yangu kisha akanipatia fedha kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Akaniahidi kuwa nitapata vingi nikiendelea kuwa karibu naye. Sikutaka kuuliza kama alikuwa na mke au la, kwani sikuwahi kusikia hata siku moja kuwa mwalimu wetu alikuwa na mwanamke. Maisha yaliendelea kuwa mazuri na wazazi wakawa wanashangaa sana, kwani tangu nimeanza shule sikuwahi kuwaomba fedha ya matumizi. Lakini hawakuwa na nguvu ya kuhoji kwa wakati huu, kwani hata kama ningewaomba wangeitoa wapi? Walikuwa maskini ambao walichekwa na kudharauliwa na kila mtu kijijini. Mahusiano yangu na mkuu wa shule yalipamba moto Ingawa nilijitahidi kuyafanya yao ya uficho sana. Ilikuwa lazima iwe hivyo, kwani bila kufanya hivyo ingekuwa hatari sana kwa upande wake na upande wangu pia. Wakati mwingine alikuwa anakuja getoni kwangu kwa uficho sana, hasa nyakati za usiku. Na kwa wakati huo tulikuwa tunafanya kila kitu kama mke na mume. Nilikuwa namfanyia kwa kiwango fulani kama navyomtendea Alex, ila mengine sikufanya kwa kuwa nilikuwa naona kinyaa. Kuna likizo niliipata nikiwa kidato cha tatu, likizo ya mwishoni mwa mwaka. Nilirudi nyumbani kama kawaida, na wakati huu nilikuwa naonekana kama binti mkubwa tu. Kila alinitazama, alitamani kabisa kunipata kama ilivyokuwa zamani wakati wa balehe yangu. Pengine wangejaribu bahati yao, wangeweza kunipata kila mtu kwa wakati wake, maana nilichokuwa najali ni kupata maokoto. Wadogo zangu walikuwa wananipenda sana. Nilikuwa napenda kuwaona wakifurahi kila siku. Niliwanunulia nguo nzuri na viatu vizuri ambavyo walivipenda. Wazazi wangu kwa wakati huu walikuwa wameamua kuniacha nitende kadri nipendavyo. Maana walikuwa wamenionya mara nyingi juu ya tabia yangu mbaya ambayo ilikuwa inaonekana wazi machoni pao kutokana na uzoefu wao wa maisha, lakini sikuwasikiliza. Ninawahurumia sana wazazi wangu kwa sababu hawakufahamu kama Alex ndiye aliyekuwa ananipa hicho kiburi. Na kwa wakati huu safari zake za kuja nyumbani hazikukatika. Wazazi wangu wala hawakumdhania kwa ubaya, kwani mbele yao alikuwa anaonekana kuwa ni mnyoofu sana. Na wakati huu pia alikuwa haachi kuleta zawadi mbalimbali nyumbani. Na mimi nikawa nimepumbazwa kabisa na ukarimu wake huo bila kujua kuwa pengine alikuwa ananitega ili nimpende zaidi. Kuhusu mawasiliano yangu na Clarence ya kukoma pia. Na mara zote tulizokuwa tukiwasiliana alikuwa akiniambia kuwa amenikumbuka sana. Amekumbuka yote tuliyokuwa tunayafanya hata ofisini kwake. Na usiku ukawa mfupi kwangu, kwani sikuacha kuzungumza na watu hasa wa jinsia ya kiume kupitia simu yangu. Wakati huu hakuna kitu nilikuwa nashauriwa na kuelewa. Kila jambo nililokuwa nashauriwa niliona naonewa tu. Sikulisikia la mkuu kabisa. Kwanza, nitasikiaje la mkuu ili hali nilikuwa najilia raha za dunia hii? Maisha yenyewe mafupi. Nani anapenda taabu? Hayo ndiyo yalikuwa maneno yangu ya kujifariji, hasa pale ambapo wazazi walichachamaa kunisakama kwa maneno yao. Chuki dhidi ya mama ilikuwa daima inaonekana katika matendo yangu. Hakuna jambo ambalo alikuwa ananiagiza nikalitenda hata kwa 60%. Hakuna hata moja. Lakini mama hakunikatia tamaa. Waliosema mama ni mama, wala hakukosea. Wakati mwingine alikuwa analia kwa siri kwa ajili yangu, ingawa nina uhakika kabisa kuwa hakuwahi jutia kunizaa. Maana pamoja na mambo yote niliyokuwa namfanyia, ila hakuacha kunipenda. Hata kama angejutia, mimi sikuchagua kuzaliwa. Wao wenyewe walipanga mipango ya kunileta mimi duniani pasipo ridhaa yangu. Ni kwa vile tu sikuwa na ujasiri wa kwenda mahakamani, labda ningewashitaki kwa kosa la kunizaa bila mimi kupenda. Unaweza usinielewe, ila hayo ndio yalikuwa mawazo yangu, mawazo ya kipuuzi kabisa. Jumamosi fulani hivi baada ya chakula cha mchana, nilienda kazini kwa Alex. Sikumkuta, lakini kibanda chake cha chipsi kilikuwa wazi. Niliingia humo ndani nikachagua sehemu ya kukaa. Nikakaa huku nikiwa namsubiri. Pamoja na kwamba yeye ndiye aliyekuwa ananipa fedha mara kadhaa, na mimi nilikuwa nikimbebea zawadi kuonesha walau kuwa namjali. Na leo ilikuwa miongoni mwa siku hizo. Nilimnunulia saa nzuri tu, maana siku hiyo ilikuwa ni siku ya mnada pale kijijini kwetu. Kilichonishangaza ni yeye kutokuwepo ofisini kwa muda ule, ambapo kwa kawaida wateja huwa ni wengi sana. Niliamua kumsubiri mpenzi wangu, maana nilidhamiria kuonana naye. Wakati nipo hapo kwenye kibanda cha chipsi cha Alex, wateja walikuwa wanakuja na kuondoka. Sikuweza kuwahudumia. Nilichoweza ni kuwajibu kuwa Alex ametoka, ila angerudi muda si mrefu. Ila baada ya kujifikiria kwa muda nikaamua kujiongeza. Kwa kuwa viazi vilikuwa vimeshaandaliwa tayari, nikaanza kuwauzia watu chipsi. Kwani uzoefu wa kuziandaa chipsi mpaka kufikia hatua kuliwa niliupata kwake mwenyewe.
Mpaka jioni alikuwa bado hajafika. Niliuza sana siku hiyo. Labda pengine wengi walikuja kununua kwa kuwa walimuona mwanamke mrembo ndiye anayeuza. Maana asilimia kubwa ya wanunuzi siku hiyo walikuwa ni wanaume, na kwa hakika walikuwa wananisumbua kwa kunichombeza. Hata hivyo sikujali. Niliendelea na kazi yangu mpaka jioni, ndipo Alex akaja. Alipofika pale nikampatia mauzo yote ya siku hiyo. Mimi sikumuibia hata shilingi moja. Kwa kumwona tu nilijua kuwa hayuko sawa, kwani hakunichangamkia kama siku nyingine. Neno pekee aliloniambia ni kwamba anajutia kwa nini hakunifahamu mapema. Binafsi nilifurahi sana kuambiwa hivyo, lakini nikawaza anamaanisha nini kusema kwamba anajutia kwa nini hakunifahamu mapema? Unamaanisha nini Alex kusema hivyo? Nilimuuliza. Alex akanijibu, namaanisha wewe ni mwanamke mpambanaji sana. Ni tofauti kabisa na wanawake wengi niliowahi kukutana nao kabla yako. Wengi sio waaminifu na wala sio wapambanaji kama ulivyo wewe. Alex akanijibu huku ananitazama machoni. Nilifurahi na kujinamia tu chini, ila hata hivyo moyo wangu ulikuwa mzito sana kuamini maneno yake. Sikuwa sawa. Nikawaza kuwa nasalitiwa. Alex aliniamuru nirudi nyumbani tena kwa sauti kavu kabisa bila kuniaga vizuri kama ambavyo daima alizoea kufanya. Na zaidi akaniambia nisiende pale tena bila kumpa taarifa. Aliongea kwa kumaanisha, na mimi ikabidi nimwelewe tu. Nampenda. Neno lake ni amri kwangu. Lakini kwa nini? Nilijisemea na kujiuliza tu moyoni. Niliondoka nikiwa mnyonge na mchovu. Sikuelewa sababu haswa iliyomfanya nibadilikie kiasi kile. Usiku nilimtumia ujumbe mfupi lakini hakujibu. Nikamtumia zaidi lakini hata hivyo hakujibu. Nikampigia simu hakupokea. Nikampigia tena akakata na akawa hapatikani tena. Mwanaume huyu sijui kakumbwa na nini. Inakuwaje anaanza kunifanyia haya yote? Au amempata mwanamke mwingine nje na mimi? Amenibadilikia sana. Kwa nini lakini? Nilijisemea mwenyewe kwa manung'uniko. Nilizoea kusikia kwa watu kuwa mapenzi yanauma. Nilikuwa nikisikia watu wakijiapiza kuwa hawatapenda tena. Sikuelewa sababu, ila taratibu nikaanza kuelewa. Siku ya kwanza ikapita, hatimaye wiki nzima sikufanikiwa kumwona Alex. Sio kwenye simu yake wala pale anapouzia chipsi. Nilihangaika sana moyoni, nilikonda mno. Ninampenda Alex na hilo liko wazi, ila sikuwahi kumwona mpaka shule inafungua. Shuleni nilikosa raha, ingawa bado Clarence hakuacha kutia mguu wake getoni kwangu. Sikuwa na raha hata kidogo, na hilo aliliona. Aliniuliza sababu, wala sikutaka kumwambia kwa kuwa sikuona haja ya kufanya hivyo. Mapenzi yanauma nyie. Masomo ya kidato cha nne yalikuwa magumu sana kwangu, kwani ni wakati huu ambapo mawazo yalikuwa yamenizidia sana. Nilimkumbuka sana Alex na muda wote nilikuwa nausubiria walau ujumbe wake. Jumapili sikuwahi kukosa kanisani, na daima padri alipokuwa akihubiri, sikuwahi kuona kama mahubiri hayo yalikuwa yananihusu mimi. Niliwaelekezea mahubiri hayo waliokuwa wananisema, ingawa kimsingi yalikuwa yananihusu mimi pia. Baada ya muda kupita, sikuwa na muda wa sala tena, na wala sikuona umuhimu wa kusali. Ningali shule, nikaacha kwenda kanisani. Nikiwa chumbani siku moja hivi, ingawa sikumbuki ilikuwa ni lini, alikuja Clarence na akawa anataka nimfanyie kama daima ambavyo alikuwa amezoea. Siku hiyo nafsi yangu iligoma kabisa, lakini alinisisitiza mno huku akiwa analia machozi. Yaani, roho i radhi, lakini mwili udhaifu. Kwa kukubaliana na nia yake nilifanya kosa kubwa sana. Nilijutia mno kutoisikiliza sauti yangu ya ndani ambayo ilikuwa inanikataza kufanya kitendo hicho. Au Clarence ndiye aliyefanya makosa kwa kushindwa kunielewa kuwa siko tayari. Tukiwa katika hekaheka za hapa na pale, Kumbe bila kujua, chumba changu kilikuwa kimezungukwa na watu wengi, na wote wakitaka Clarence atoke mule ndani. Ilikuwa fumanizi. Toka humo ndani! Toka humo ndani au tubomoe nyumba hii! Unasikia? Toka humo ndani nimesema! Ni sentensi ambayo ilikuwa ikisikika zaidi huko nje. Mwalimu Clarence alichanganyikiwa sana. Mimi nilichanganyikiwa zaidi kwani sikuelewa hatima yangu ingekuwa ipi pale shuleni na mtaani. Nilivaa nguo zangu haraka na Clarence vile vile. Kisha nikaenda kufungua mlango. Clarence alitoka kama risasi na kukimbia. Watu wakawa wanamfukuzia kwa nyuma. Ndani kwangu aliingia mwanamke ambaye kwa kumkadiria alikuwa na miaka 40 hivi. Na aliingia na wasichana wengine wenye rika kama langu, ambao kwa kuwatazama nilihisi ni watoto wake. Basi bwana, wakaanza kunishushia kipigo bila huruma. Wewe ndio bingwa kutembea na ume za watu eh? Si ndio? Wewe ndio bingwa kutembea na ume za watu na kuuliza eh? Binti mdogo kabisa huna haya. Umewezaje kutembea na mwalimu wako? Si kama baba yako mzazi huyo? Naombeni mnisamehe, mimi sikuwa na kosa, alinifuata mwenyewe. Alikufuata mwenyewe, ulishindwa kukataa. Ulishindwa kukataa nasema. Naombeni mnisamehe. Baada ya kipigo kile, ninachokumbuka ni kwamba niliamka nikiwa hospitalini, nikiwa chini ya uangalizi maalum wa madaktari. Jioni alikuja Clarence kuniona. Nilishikwa na hasira kali mno. Nilikuwa nimechukia sana kwani hakuwahi kuniambia kama ana mke. Ulikuwa labda ujinga wangu wa kufikiri mwanaume kama yeye anaweza kukosa mke. Alinisimulia yote aliyotokea mpaka leo hii yuko salama. Kiufupi ni kwamba aliwapa rushwa askari na kuimaliza kesi yake ya kujihusisha kimahusiano na mwanafunzi wake. Sikuwa mimi tu, kumbe alikuwa na wengine wengi. Tuseme ilikuwa ni tabia yake kutembea na wanafunzi wake. Kisirani changu na mkewe akikuisha. Kwa nini anipige ilhali sikuwahi mshawishi mumewe? Kwa nini anipige wakati mumewe ndiye alipaswa kuwajibishwa? Nitalipa tu siku moja, nilijisemea. Hasira ilizidi kipimo. Ni kwa wakati huo ndipo nilianza kukumbuka mafundisho ya mama, kwani tayari ulimwengu ushaanza kunifunza upande wa pili. Nilikuwa nimeanza kuvunjika guu taratibu. Ulimwengu ukanifunza kuwa kila neno lina kinyume chake, tena kwa vitendo na bila chembe ya huruma. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, niliendelea na shule kama kawaida. Nilikuwa mwenye aibu kubwa sana, kwani sasa kila mwanafunzi alijua kuwa nilikuwa na mahusiano na mkuu wa shule. Kila mwanafunzi alikuwa anazungumza kuhusu mimi. Walimu nao hawakuwa nyuma. Wakati naenda shule, wazazi wangu waliniasa kuwa nisije kuungana na makundi mabaya. Lakini kwa wakati huu mimi nikawa kundi baya ambalo wanafunzi wengine wote hawakupaswa kuungana na mimi. Awali ilikuwa ngumu kwangu kuzoea, lakini baadaye nikazoea. Waseme, wasiseme, yote ni sawa tu kwangu. Mariam wa sasa hakuwa kama yule wa zamani. Hakuna mwalimu ambaye sikulala naye pale shuleni. Kila mwanafunzi ambaye alinihitaji nilimpatia huduma. Si kwa sababu ya kuhitaji fedha tena, bali kwa sasa nilikuwa kama nimeathirika vile. Siku yangu isingepita vyema bila kufanya kitendo hicho, na dhamiri yangu ilikuwa imekufa kabisa. Sikuwa na imani kabisa katika Mungu. Kiufupi naweza kusema nilikuwa kama nimekata tamaa ya maisha. Baada ya kufanya mtihani wa kidato cha 4, nikarudi tena nyumbani kwa wazazi wangu. Sikuwa na uhakika wa kufaulu kwani sikutilia mkazo sana masomo yangu, zaidi ya hisia zangu ambazo zilikuwa zinaniendesha haswa, hisia ambazo niliziruhusu ziamue hatima ya maisha yangu. Mpaka nahitimu kidato cha 4, hakuna mbinu ya kuzuia ujauzito ambayo nilikuwa siifahamu.
Nilikuwa mbobevu katika mitindo mingi ya kufanya tendo hilo ambalo kwa hakika kadri ya dini ilikuwa ni dhambi, isipokuwa kwangu tu mimi Mariam. Kuna wakati nilijilaumu sana, lakini wakati mwingine nikawa najipa faraja. Kwani nani hana dhambi? Hakuna mkamilifu chini ya jua. Mara zote hilo ndilo ambalo lilikuwa neno langu la faraja. Lile tukio la kufumaniwa shuleni wakati ule nilidhani halijulikani kwa wazazi. Kumbe walikuwa wanajua, na kwa wakati huu baba mwenyewe aliongea nami kuhusu habari hizo. Nilikuwa mnyonge sana na aibu kubwa iliyofunika uso wangu kwa tukio hilo la aibu. Nakiri wazi kusema hakuna wakati niliwahi kuona aibu kama wakati ambao baba alikuwa ananiambia kuhusu tukio la kufumaniwa. Niliomba sana radhi kwa baba yangu na kumwahidi kuwa sitarudia tena, ingawa kiuhalisia sikumaanisha nilichokisema. Maonyo yake yaliingilia sikio la kulia na kutokea sikio la kushoto. Hakuna kitu ningeweza kuelewa kwa wakati huo. Dhambi niliipa maana na kuona ni mtindo mzuri wa maisha yangu. Kwa kuhitimu nikawa nimeondokana na mahangaiko ya shule, nikawa nimeondokana na karaha za kusumbuliwa. Lakini ukawa mwanzo wa shida nyingine. Wakati huu niliamua kujisahaulisha kuhusu Alex. Labda kama ningemuona tena katika maisha yangu, na ndivyo ilivyokuwa. Alex alikuja kijijini akiwa ameongozana na mvulana mdogo ambaye kwa haraka nilitambua wazi kuwa alikuwa mtoto wake, na nikatambua kuwa yule mwanamke ni mkewe kwa jinsi walivyokuwa wanaonekana. Alex alikuwa anashuka kutoka kwenye basi la kijijini kwetu. Sikufahamu kama siku hiyo ningeweza kumuona katika hali ile, kwani siku hiyo na mimi nilifika stendi kumpokea mgeni. Alikuwa baba yangu mdogo. Alex alikuwa amembeba mtoto wake kwa mkono wa kushoto, huku mkewe akimfuata kwa nyuma. Wakati wote huo alikuwa hajaniona. Mimi nilikuwa kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Nikabaki pale nikiwa siwezi hata kuisogeza mbele miguu yangu. Mwili mzima ulikufa ganzi. Sikuamini. Yaani, Alex amenichezea na hatimaye ameoa mwanamke mwingine, niliwaza. Machozi alikuwa ananitoka tu mashavuni. Na hata aliponiona, alishtuka sana kidogo amwangushe mtoto alikuwa amembeba. Sikujali. Nilibaki mtulivu, lakini moyo wangu ulikuwa unauma sana. Ni kwa wakati huu ambapo nilikumbuka kuwa kuna Mungu. Hakuna lawama niliacha kumpa Mungu kwa wakati huo. Sijui kama Mungu alinisikiliza, kwani nilikuwa sina haja naye siku nyingi, ila nina uhakika kuwa alinisikia. Alex alijifanya kama nifahamu vile, akanipita bila hata ya salamu. Hilo kwangu halikuniumiza sana. Kilichoniuma sana ni kwamba kwa nini ameoa? Kwa nini hakuniambia kuwa anataka kuoa? Kama angeniambia mapema kwamba anataka kuoa, mbona ningemuelewa tu? Nililia sana. Kila mtu akawa ananishangaa pale stendi. Nilimpokea baba yangu mdogo si kwa staha sana, kwani hata kumsalimu sikuweza. Nilienda naye mpaka nyumbani na kuweka mizigo yake ndani. Nilimkutanisha na wazazi, kisha mimi nikajifungia ndani. Niliwaza mawazo mengi mabaya. Nilitamani kujiua. Hakuna chakula kilichokuwa na uwezo wa kuingia kinywani mwangu kwa wakati huo.
Kwa nini Alex umenifanyia haya? Ulikosa nini kwangu we mwanaume? Nilikuwa na mapungufu yapi ambayo ulishindwa kunirekebisha? Au labda nilikataa kubadilika? Kwa nini unaniua hivi Alex?
Nilijiuliza maswali mfululizo ambayo kwa hakika hayakuwa na majibu. Nilipoteza fahamu usiku uliofuata, nilijikuta niko hospitalini. Kuamkia hospitalini nako kukawa mara nyingi ndiyo sehemu ya maisha yangu. Baada ya wiki moja kupita, niliruhusiwa kutoka hospitali na nikaenda moja kwa moja kumtafuta Alex. Nilimkuta kwenye kibanda chake. Wakati huu alikuwa amekiboresha zaidi na ameajiri wafanyakazi.
Sikumuuliza mtu na sikuwa na muda wa kumuuliza mtu. Nilimfuata pale pale alipokuwa amekaa na kumshika shati kwa nguvu. Nilimuuliza maswali mengi mfululizo ambayo hata yeye hakuwa na majibu. Alijitoa mikononi mwangu na kuniambia kuwa niachane naye. Sikukubali. Niachane na mtu aliyenichezea namna hii kirahisi tu? Hapana, lazima alipie kwa kitendo alichonifanyia. Nilichukua kisu ambacho kilikuwa mle ofisini na kumchoma nacho tumboni. Damu zilianza kuruka na mimi nikaanza kutetemeka na kupiga mayowe. Nisijua nilichokifanya. Nilikiokota kisu hicho na kujichoma tumboni pia mara baada ya kuona umati wa watu unanijia. Nilipoteza kumbukumbu sawia na alipokuwa Alex. Sikumbuki kilichofuata baada ya hapo. Nilipozinduka nilijikuta nimepigwa pingu mkono mmoja. Tena pingu hiyo iliunganishwa na kitanda. Ilikuwa ni kwenye hospitali mojawapo ambayo ilikuwa imejengwa si muda mrefu sana kijijini kwetu. Nilikuwa na kesi ya kujibu, kwani nilikuwa nimemjeruhi vibaya Alex. Naye kwa upande wake alikuwa kitandani kama ilivyo kwa upande wangu. Nilikubali kuwa ni kweli nilifanya hivyo, na ni kweli nilitaka kumuua. Baadaye Alex, bila mimi kujua, aliifuta kesi iliyokuwa juu yangu. Alielewa alichokifanya. Mkewe hakujua sababu iliyonifanya nitake kumuua mumewe. Nilikubali matokeo ya kuwa nimeachwa na kuendelea na maisha yangu kama kawaida. Mungu si Athumani. Pasi na kutegemea, nilifaulu kidato cha 4 na kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha 5 na cha 6. Nikaamua kuwa mtulivu na kuzingatia zaidi masomo. Kutokana na utulivu wangu nikahitimu salama kidato cha 6, na baada ya matokeo kutoka nilikuwa nimefaulu vizuri sana. Safari ya maisha mapya ya chuo ikaanza. Nilipata mkopo kama kawaida ya wanachuo wengine, lakini nikawa na shida nyingi sana huko chuoni. Mkopo tulipata sawia, ila fedha tukawa tupewi kwa wakati. Na hata tukipewa zilikuwa hazitoshi kabisa kukidhi mahitaji yangu yote. Niliingiwa tamaa kama ilivyokuwa kwa wanachuo wengine wa jinsia yangu. Nami nikatamani sana kupata vitu vya kipekee ambavyo wengine walikuwa navyo, vitu ambavyo mimi nilivikosa. Nilitamani niwe na gari zuri, hebu fikiria, niwe na simu ya bei kubwa, niwe na mavazi mazuri, lakini sikuwa na hela. Kwa wakati huu nilikuwa naonekana mpole sana pale chuoni. Laiti kama wangefahamu kuwa nilikuwa moto wa kuotea mbali, wasingethubutu hata kuniona mpole. Sikuwa mwanamke mpole kama walivyokuwa wanadhani. Fedha kidogo niliyokuwa napata kama mkopo ndiyo hiyo hiyo nilikuwa nawasaidia wazazi wangu na wadogo zangu ambao kwa wakati huo walikuwa shule. Nililemewa sana na majukumu haya na fedha zikawa hazitoshi kabisa. Nikaamua kutafuta njia mbadala ya kujipatia kipato. Kujiuza. Hilo ndilo wazo ambalo lilikuja kwa haraka akilini mwangu. Lilikuja akilini kwa kuwa ilikuwa ni kazi ambayo wenzangu walikuwa wakiifanya hasa nyakati za usiku. Ingawa sikuwahi fikiria kama ningeweza kufanya hivyo katika maisha yangu, sikuwa na namna zaidi ya kuwafurahisha wanaume wenye uchu kwa ajili ya kupata fedha. Nilikuwa na umbo zuri na nilijua wazi hakuna mwanaume ambaye angevumilia kunikosa, kwani tangu ningali chuoni mwaka wa kwanza, wengi tu walionyesha nia ya kunitaka. Jumamosi usiku nilijiandaa vema, nikatoka. Ilikuwa yapata majira ya saa 4 hivi. Nikaenda kwenye kasino fulani maarufu sana kwa kuwa na watu kutoka nje ya nchi. Sikutaka kuonekana maskini. Nilipoingia ndani nikaagiza pombe yenye gharama kiasi, nikawa nakunywa taratibu. Nilikaa kwenye meza peke yangu mpaka pale alipojitokeza mwanaume fulani ambaye alionekana fedha si shida zake. Alinisalimu na akaomba kama naweza kukaa. Nilifikiria kwa muda kisha nikamruhusu akae. Alifurahi sana. Kwake alihesabia kuwa ni ushindi. Hakujua kuwa alikuwa amejaa kwenye mtego wangu. Akaagiza pombe nyingi tu. Tukawa tunakunywa huku mazungumzo yakiwa yanaendelea.
Nilitumia jinsia yangu vyema mpaka siku hiyo nikafanikiwa kupata fedha nyingi sana kwa ule mwanaume mara baada ya kumfurahisha kwa usiku mzima wa siku hiyo. Msikilizaji, wala usipate shida kujiuliza nilianza lini kunywa pombe. Hata mimi mwenyewe sifahamu. Ila unachopaswa kujua ni kwamba wakati huu pombe nilikuwa natumia kama kawa, ila sikuwa nikizipendelea sana. Biashara ya kujiuza ilipochanganya nikaanza tena kuishi maisha mazuri, na hiyo ikawa ndio biashara yangu ya siku zote. Sikulala na mwanaume mmoja tu, bali walikuwa wanaume zaidi ya 10 kwa usiku mmoja. Nilikuwa mzoefu sana. Na kuhusu kutoa mimba, ilikuwa kitu cha kawaida tu kwangu. Hakuna kitu nilikuwa nataka tena kwa wakati huo zaidi ya fedha. Fedha kwangu ilikuwa ni ya maana sana. Sikutaka kabisa kusikia habari za kuwa na mtoto. Ashukuriwe Mungu, wadogo zangu walifanikiwa sana katika masomo yao. Wala hakuna ambaye alikuwa anajua anatoa wapi fedha. Nilitenda dhambi nyingi sana ningali chuoni. Hata masomo yenyewe nilifaulu kwa kuonga sana ngono kwa walimu wangu. Mimi ni mwanamke wa hovyo sana, kwani kuna wakati ilifika nikawa hata zaidi ya mbwa pale shuleni. Mahali popote nilipoweza kupata nafasi, nilifanya navyojisikia. Baadaye nikahitimu chuo na kurudi tena kwa wazazi wangu. Mama yangu alikuwa amedhoofika sana kwa wakati huu. Alikuwa hana siha njema kabisa, na kwa kuwa sikumpenda, daima sikumzingatia, mpaka siku ambayo sitakuja kuisahau kamwe katika maisha yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, na siku hiyo nilipata wasaa mzuri wa kuzungumza na mama. Haijalishi tarehe wala mwaka, ila katika maisha yangu yote, Jumatatu ni siku niliyokuwa ninaichukia sana. Ni siku hiyo ambayo mama alifariki na aliniita ili kunipa mausia ambayo yalinigusa sana. Nakumbuka mama alisema, "Mwanangu Mariam, nimekuita hapa nikiwa na uchungu mwingi. Ninasema nina uchungu mwingi kwa sababu sina muda mrefu wa kuishi. Ingawa nafahamu kwa hakika kuwa hunipendi kama umpendavyo baba yako, bado katika maisha yangu yote nilikuwa nakupenda na bado naendelea kukupenda hata nikivuta pumzi yangu ya mwisho. Nitakupenda tu kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Mariam, umekuwa na tabia ambazo kwa hakika hazipendezi, ila unayo nafasi ya kubadilika mwanangu. Unayo nafasi ya kuyajutia maamuzi ambayo umekuwa ukiyafanya kwa hisia bila kutumia akili. Mariam, katika ulimwengu huu hakuna anayeweza kukuhurumia zaidi yako mwenyewe. Na ndiyo maana kuna makahaba wanajiuza na bado kuna wanaume wanawanunua na kuwatumia. Unataka ulimwengu kuhurumie mwanangu? Hakuna namna unaweza kuhurumiwa. Tumeishi katika umaskini mkubwa kwa kipindi chote. Tumekula kile tulichopata mara nyingi na si kile ambacho tulikitaka. Lakini mimi na baba yako hatujawahi kutafuta mafanikio kwa njia za mkato kama ufanyavyo wewe. Wewe ni mtu mzima sasa. Tafakari kuhusu hatima yako. Kanisani tu hutaki kwenda. Yaani umekata mguu kabisa. Sijui Mungu alikukosea nini. Mariam mwanangu, nisikilize kwa makini. Hapa hakuna namna unaweza kutengana na Mungu halafu ukawa salama. Mungu ni mwenye huruma sana hata kwa mdhambi. Msingi wa yote huwa ni kutubu. Hakuna namna unaweza ongoka bila kuungama. Hata kama umejichukia, bado una nafasi kubwa ya kujipenda. Nimekuwa nikimwomba sana Mungu kwa ajili yako. Natumai machozi yangu hayawezi kwenda bure.
Nakupenda sana mwanangu.
Mama alimaliza kuniambia yale aliyopanga kuniambia, lakini hata hivyo hayakuniingia sana akilini. Siku si nyingi mama yangu alifariki na baba yangu akawa anaugua sana. Baba naye aliniambia maneno si tofauti sana na yale aliyoniambia mama kabla ya kifo chake. Kwa kiasi maneno yao yakaanza kuniingia akilini taratibu. Baba alifariki siku si nyingi, na wakati huu wadogo zangu wote walikuwa na maisha mazuri sana. Ila maisha kwa upande wangu hayakuwa mazuri mara baada ya kufariki kwa wazazi wangu. Wadogo zangu waliniona kuwa mtu wa hovyo, ingawa nilifanya mengi mabaya kwa ajili yao. Nilifanya mengi mabaya kwa ajili ya kugharamia masomo yao. Kiuhalisia, nisijitetee kwamba nilifanya kwa ajili yao, bali labda niseme nilifanya kwa ajili yangu mwenyewe. Nilijichukia mara mbili mpaka nikamkumbuka mama yangu. Umri nao ulikuwa umeanza kunitupa mkono, na hamu ya kuwa na mtoto ikawa imepamba moto kwangu. Kama ni mimba nilitoa nyingi bila mpangilio. Sikuwa na tumaini la kupata mtoto tena. Nikiwa katika huzuni hiyo, nikapanga kujimaliza. Kujitoa uhai kukawa ndio namna pekee ya kuacha ulimwengu huu wenye dhiki. Nilichukua vidonge vingi na maji nikataka kunywa ili nijiue. Sijui nini kilitokea, ila ni kama Mungu tu. Nikiwa pale pale nyumbani, vidonge vyangu mkononi na maji, nikasikia mlango unagongwa. Nikaviweka vidonge sehemu ambayo mtu yeyote asingeweza kuviona. Aliyekuwa anagonga alikuwa mama fulani wa makamo ambaye nilikuwa namfahamu siku nyingi tu. Hakuwa mkazi wa kijijini kwetu, bali nilionana naye wakati nasoma chuo mjini. Sielewi alifuata nini kijijini kwetu, ila nachokumbuka ni kwamba alikuwa rafiki yake mama. Ni muda mrefu alikuwa hawajaonana. Alikuja kuthibitisha kama kile wasemacho rafiki zake kuhusu kifo cha mama ni kweli. Nilimjuza kuwa ni kweli, mama alikuwa amefariki. Kutokana na upweke niliokuwa nao kwa wakati huo, alinisihi sana niende kuishi pamoja naye. Nami sikukataa. Nilienda kuishi nyumbani kwake, kwani kwa wakati huo nilikuwa na majuto mengi nafsini mwangu, na hakuna mdogo wangu aliyekuwa ananijali tena. Baada ya kufika nyumbani kwake, niliweza kugundua mengi yanayomhusu mama huyu. Jina lake anaitwa Anna. Yeye hakubahatika kupata mtoto katika ndoa yake. Mumewe alikuwa anaitwa Maxwell. Walipendana sana, ingawa ndugu wa upande wa mumewe walikuwa wanamshinikiza mume wake amwache. Maxwell kwa upendo wake kwa mkewe hakuthubutu kufanya hivyo. Maisha yao ya ndoa yalikuwa daima yenye furaha na amani sana. Hakuna aliyejiona kuwa bora kuliko mwenzake. Hakuna aliyemfanya mwenzake kuwa mtumwa. Waliishi kweli kiapo chao cha ndoa, wala hawakuishi kama bwana na mjakazi wake. Maisha hayo yalinigusa sana na kunikumbusha juu ya wazazi wangu ambao kwa sasa walikuwa hawako nami tena. Uyatima unatesa sana. Natamani kama wangerudi walau mara moja niwapende tena inavyostahili, lakini haiwezekani. Mumewe alinitafutia kazi si mbali sana na alipokuwa anafanya kazi yeye. Kwa hivyo mara nyingi alikuwa akitoka kazini kwake, ananipitia pale kazini kwangu, tunaenda kula chakula, kisha jioni tunarudi pamoja nyumbani. Anna hakuwa na chembe ya wivu, alikuwa anamwamini sana mumewe. Mazoea hujenga tabia. Ule upendo nilioukosa kwa muda mrefu nilianza kuupata kwa Maxwell. Alionyesha kila aina ya kunijali, ingawa wakati mwingine kwa siri sana. Baadaye akaniomba niwe mtu wake, yaani mpenzi wake. Nilikuwa na wakati mgumu sana kumkubalia. Niliwaza ya kwamba nitakuwa nimetenda kitu kibaya sana maishani mwangu. Nitakuwa sijalipa wema alionitendea Anna. Ilinichukua muda mrefu sana kukubali. Baada ya ushawishi mwingi na ahadi nyingi nikakubali.
Ila mahusiano yakawa kwa siri sana. Mara zote Anna alipokuwa anasafiri, mimi nilibaki kama mke bila yeye kujua. Tulifanya mengi mabaya hata kwenye kitanda chake cha ndoa. Nani alijali? Nilichojali ni furaha yangu tu. Furaha ambayo kwa wakati huu nilikuwa nimekwisha anza kuipata tayari. Siku nyingi zikapita, nami nikapata ujauzito. Kwangu kwa wakati huu ilikuwa ni taarifa njema, kwani nilitamani sana nipate ujauzito, nizae mtoto wa kwangu, nimpende kama ambavyo anastahili kupendwa, nisimbague tangu mwanzo kama walivyofanya wazazi wangu kwa sababu tu nilizaliwa mwanamke. Ila doa likawa moja, nimepata ujauzito wa mume wa mtu. Niliamua kumtaarifu Maxwell juu ya hali yangu. Yeye akaanza kufurahi huku anarukaruka. Sikuelewa kwa wakati ule, ila baadaye nikaelewa alikuwa anafurahi kwa kuwa kupata mtoto kwa mke wake kwa kipindi chote walichoishi pamoja kama mke na mume. Niliomba nihame pale nyumbani kwa kisingizio kwamba niwe karibu zaidi na sehemu ya kazi. Anna hakutaka nihame kwani alikuwa ameshanizoea sana. Sikuwa na namna, ilibidi nihame tu. Ingawa kwa hakika kufahamu wazi sababu ilionifanya niombe kuhama pale nyumbani. Nilianza maisha mapya kwenye nyumba yangu, mbali kabisa na mahali walipokuwa wanaishi Anna na Maxwell. Yalikuwa maisha ya raha, kwani hakika Maxwell alianza kunijali kupita kiasi. Tulipiga picha nyingi, tulikula pamoja na wakati mwingine tulilala pamoja. Anna alianza kuyaona mabadiliko makubwa sana kwa mumewe. Ukali wa mumewe ukawa mkubwa sana dhidi yake. Haikuwa tabia yake awali. Imekuwaje? Alijiuliza Anna. Lazima kuna kitu kinaendelea ambacho mimi sijui. Maxwell alinijengea nyumba nzuri ambayo nilihamia baadaye, na hivi kuondokana na maisha ya kupanga. Na kazini nikaomba ruhusa nipate muda kujifungua salama. Kuna siku Maxwell alirudi kwake usiku. Mkewe alikuwa amekaa na msubiri. Haikuwa kawaida yake kuchelewa kurudi kiasi hicho, na ndio maana mkewe aliamua kumsubiri ili wazungumze. Maxwell hakumpa nafasi. Alienda bafuni moja kwa moja kuoga, huku akiwa ameacha simu yake kwenye meza iliyokuwa chumbani kwao. Mkewe alienda kuhakikisha kama kweli yupo bafuni anaoga. Akarudi haraka chumbani na kutoa nywila ya mumewe ambayo alikuwa anaifahamu kwa siku nyingi tu, na mumewe alikuwa hajaibadili, si kwa makusudi, bali alikuwa amesahau. Akaenda kwenye kikasha cha ujumbe, na ndipo huko akakutana na namna tulivyokuwa tunawasiliana. Maana Maxwell alikuwa hafuti ujumbe wowote niliokuwa namtumia. Alikagua picha na video zote ambazo tulikuwa pamoja na Maxwell, na nyingine tulizirekodi wakati tunafanya kitendo kile cha dhambi. Hapo roho ilitaka kumtoka. Hakuamini kama ni mimi Mariam niliamua kumtendea hivyo. Alijirushia haraka zile jumbe kwenye simu yake na kisha kaiacha kama alivyoikuta awali. Maxwell alirudi kutoka bafuni na baada ya kufanya aliyomhusu akalala. Anna alikuwa analia tu muda wote. Maxwell hakujali. Ndipo Anna akachukua maamuzi ya kunipigia simu mimi. Wakati huo wote kabla ya kunipigia, nilikuwa sijawahi kumtafuta, kwani nilikuwa naona aibu kwa kitendo nilichokifanya. Nilikuwa tayari nimeshapata mtoto ambaye nilimuita jina lake Gift, maana yake zawadi. Kwangu alikuwa zawadi baada ya ushenzi mwingi nilioufanya katika maisha yangu. Nikapokea simu na kuanza kumsikiliza. Anna akasema, Mariam mwanangu, sijaamua kukuita mwanaharamu au kulilaani tumbo lililokuzaa kwa kuwa nina imani katika Mungu. Nilikuchukua kutoka huko kwenu kijijini baada ya kuona umekata tamaa na ulikuwa huna tumaini lolote. Mimi nikakupa tumaini jipya kwa makubaliano na mume wangu ambaye wewe umempa heshima kuitwa baba. Siumii kwa kuwa umezaa naye. Naumia kwa sababu umenivunjia heshima Na wema wangu umegeuka kituko na dhihaka kwa watu wanaonizunguka. Una furaha sasa, si ndio? Una furaha ya kulala na mume ya mama yako ambaye anastahili kuwa baba yako. Una furaha ya kumfedhehesha kila unayekutana naye. Wewe ni mtu mbaya sana Mariam. Hakuna mtu anayepaswa kukuhurumia. Haustahili huruma hata kidogo. Naumia kwa kuwa mume wangu ameamua kunichukia kabisa bila sababu, tena kwa ajili yako. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu na uwaze kama mimi, uyahisi maumivu yangu japo kidogo tu. Maisha yamenifunza mengi na hata sasa yanaendelea kunifunza. Na kutakia maisha mema Mariam. Mungu akutunze. Yote niliyofanya kwako nayajutia kwa sababu ni makosa yangu mwenyewe. Hakunipa hata nafasi ya kusema lolote, kwani alikata simu mapema tu mara baada ya kumaliza alichopanga kuongea. Nilichoka sana. Nilikuwa niko na mwanangu tu. Ni kweli nilikuwa nahitaji mtoto kwa wakati huu, lakini mtu niliyepata naye mtoto ndiye aliyenifanya nionekane mwovu. Nifanye nini? Niamue nini? Sina namna mimi Mariam. Maisha ya ndoa baina ya Anna na Maxwell yaliingia dosari. Kirusi nikawa mimi. Maxwell aliwaambia wazazi wake kuhusu mimi. Wao walionekana kuniunga mkono mimi kuliko Anna. Ni kwa kuwa tu Anna hakuwa na bahati ya kupata uzao. Kiufupi, Anna hakustahili kutendewa yote niliyomtendea, kwani hata kabla yangu ni yeye aliyesimama na mumewe wakati anaumwa ugonjwa wa ajabu ambao ulikuwa usikii dawa. Aliwahi kunisimulia kwamba ndugu wa mumewe walimwachia yeye kila kitu, wala wakufika hata kumtazama mumewe wakati anaumwa. Yeye ndiye aliyekuwa faraja ya Maxwell na egemeo lake wakati wa shida yake. Na sasa ni Maxwell huyu huyu ambaye amemwacha vibaya sana, tena pasipo hata na chembe ya huruma. Maisha ndivyo yalivyo. Huwa tunaahidi mambo makubwa sana ambayo kwa hakika utekelezaji wake ni mgumu sana. Wakati wa kufungishwa ndoa kuna maswali ambayo huulizwa. Ni maswali yanayohitaji majibu yaliyofanyiwa tafakari. Lakini watu hujibu tu ndio kwa kuwa ndivyo wanavyofikiri kuwa sahihi na kwa kuwa wanatamani tu ndoa. Ila kiuhalisia, wajibu unaoambatana na ndoa wengi hawautaki, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Kiuhalisia, utekelezaji wa viapo vya ndoa ni mgumu. Wengi hutamani tu ndoa, kwani kimsingi hawazijui karaha zake. Ni muda huu ambao Anna alikuwa anaonja karaha za ndoa. Anna aliwaza mengi sana. Aliona kama ulimwengu mzima umemgeukia. Kila aliyemuona alikuwa anamsema. Dhihaka zilijaa juu yake, na yote ni kwa sababu yangu mimi Mariam. Anna alinisaidia kwa moyo wake wa upendo aliojaliwa kuwa nao. Nafikiri sikustahili msaada wake. Mimi ni mlaaniwa tu. Maumivu ya mapenzi wanajua wanaopendana. Kutokana na hilo, maisha ya Anna yalibadilika sana. Hakuna kanisa aliacha kwenda. Yote ni kutafuta unafuu wa amani ya moyo wake. Maisha yaliendelea huku Anna akiwa na uchungu mzito moyoni mwake. Akaanza kupata maradhi yasiyoeleweka. Hatimaye akafariki. Ndiyo, Anna alifariki kwa sababu yangu. Au niseme mimi ndiye chanzo cha kifo cha Anna. Apumzike kwa amani mama huyu. Siku ya msiba wake walihudhuria watu wengi. Mimi sikuweza kufika kwa sababu ya aibu niliyokuwa nayo. Hata kama ungekuwa wewe, ungeweza kwenda? Sikuwa na namna. Msiba ulijaa watu wema na waovu. Kila mmoja alisema lake. Wale waliokuwa wakimsema vibaya nao wakawa wanajiliza. Ili mradi unafiki tu. Wakati angali hai hawakumpa ushirikiano, kisa tu alikuwa hajawapa uzao.
Leo msibani wanajiliza na kumsifu kwa sifa kedekede. Eti wanasema kuzaa mwana ni majaliwa tu ya Mungu. Ukimpata unamshukuru Mungu, ukikosa unamshukuru Mungu vile vile. Ni zaidi ya unafiki. Mimi nina makosa yangu sikatai, ila huu unafiki mwingine ambao ulikuwa ukiendelea katika msiba wa Ana haukutakiwa kabisa kufumbiwa macho. Baada ya Ana kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, Maxwell akahamia kwangu, tukawa tunaishi pamoja. Maisha mazuri tu ambayo hayakuwa hata na chembe ya karaha. Wadogo zangu bado hawakuwa na mawasiliano mema na mimi. Na kwa wakati huu Maxwell alikuwa ameanza kupunguza upendo kwangu. Sikuelewa sababu, ila niliogopa sana kuumizwa. Mwanetu alikuwa ameshaanza kusoma darasa la kwanza. Tulimpeleka shule nzuri sana ili asije akateseka kama ilivyokuwa kwangu. Jumamosi moja nilienda kwa mganga ambaye alijulikana kwa ufanisi wake wa kazi, hasa anapoletewa jambo na mteja wake. Asilimia kubwa ya watu waliokuwa pale kwake walikuwa ni wanawake. Labda ni kwa kuwa sisi wanawake tuna tamaa ya maisha mazuri na tuna matatizo mengi pia. Lengo langu lilikuwa kupata dawa ambayo itamfanya Maxwell anipende tena kama zamani. Sikupewa ushauri huu na mtu yeyote. Zaidi niliona tangazo lililokuwa limebandikwa kwenye nguzo kuwa kuna mganga mashuhuri kutoka Sumbawanga. Nilikaribishwa ndani na yule mganga. Nikamweleza shida yangu. Hakuonekana kuzingatia sana shida yangu. Zaidi alikuwa amepigwa butwaa, labda kwa sababu ya uzuri ambao nilikuwa nimejaliwa. Mganga aliniambia kwamba nisihofu, kwani shida yangu wala si ngumu. Alinipa masharti ambayo nilipaswa kuyatimiza. Lakini kuna dawa alisema anataka kunipa, ila ni lazima dawa hiyo aniingizie sehemu zangu za siri. Ilikuwa ni ngumu kwangu kukubali, kwani sikuwa tayari kabisa kujihusisha na mganga. Kwa kuwa nilikuwa nahitaji tiba, nikaona si vyema kukataa dawa ambayo ingeweza kutatua changamoto iliyokuwa mbele yangu. Nilimpa kile alichotamani kupata kwangu kama namna pia kupata dawa sehemu hiyo ambayo mganga alikuwa anataka iwe. Nilifika nyumbani nikiwa mchovu sana, kwani pamoja na umbali pia nilichoshwa na kitendo nilichokifanya na mganga. Niliweka dawa ile kwenye chakula na maji ya kuoga kama mganga alivyoagiza. Nikaanza kumhudumia Maxwell kama mganga alivyonitaka nifanye. Wakati huu Maxwell alikuwa anaishi kwake. Siku si nyingi nikasikia kuwa Maxwell naye kafariki. Niliogopa. Sikutamani kabisa mwanangu alelewe na mimi tu. Nafsi ilinisuta sana, kwani ilikuwa ni muda kidogo tu ulikuwa umepita tangu nitoke kwa mganga. Nikahisi kwa vyovyote vile ni mimi nimechangia kwenye kifo chake, maana ilikuwa ghafla mno. Hii ni wazi kabisa kuwa ni mimi ndiye niliyesababisha kifo cha Maxwell kwa tamaa zangu binafsi. Nakiri mimi ni mbinafsi sana. Nafikiri kuhusu faida yangu binafsi na si faida ya wengine. Nimesababisha mwanangu amekuwa yatima tena bila sababu ya msingi. Nilijilaumu sana kwani nilikuwa mtu mbaya. Kila kibaya kiliwatokea wote waliokuwa wakijisogeza karibu yangu. Tulimzika Maxwell. Mali zake zilizokuwa zinafahamika zikatwaliwa na ndugu zake, na mimi nikachukua zile za siri alizoandika umiliki wa jina langu. Nikabaki na mwanangu. Wahenga walishawahi kusema mbuzi wa masikini hazai. Ni kweli. Atazaa kwa raha gani alizonazo? Nilipigiwa simu na mkuu wa shule ambayo mwanangu alikuwa anasoma. Akaniambia kwamba mwanangu ameanza kuumwa ghafla tu na hivi amekimbizwa hospitalini. Walinitajia jina la hospitali, nikaenda kumwona mwanangu. Nilichoka sana. Mwanangu alikuwa hajitambui kabisa. Alikuwa ndiye tumaini langu lililobaki. Sikutaka kabisa kumpoteza. Nilichoka sana baada ya kumwona mwanangu. Akili yangu ikaniambia, mtoto wangu ndiye tumaini langu lililobaki na sikutakiwa kumpoteza kwa namna yoyote ile. Nilimsihi sana afumbue macho, walau ayaone machozi yaliyokuwa yananitoka mama yake. Alipofumbua macho kama nilivyotaka, Aliniambia hivi, mwanangu,
Mama, nakupenda. Mama, nakufa.
Nilimsihi sana asiseme hivyo, lakini nilichelewa. Mwanangu alifariki mbele yangu. Hakuna kilio ambacho sikulia siku hiyo. Nililia mpaka nikapoteza fahamu. Ikawa kana kwamba malipo ya ubaya wangu yalianza kulipwa ningali hapa hapa duniani. Nilimzika mwanangu kwa ushirikiano na watu wachache tu ambao sikuwahi kuwaona kabla. Na huo ndio ukawa mwisho wa mwanangu niliyempenda sana. Sikuwa na amani. Nililia muda wote. Watu wema wote nimewapoteza. Nikaona kabisa maisha hayana thamani. Maisha hayawezi kuwa na thamani kwa mtu ambaye hajithamini. Kujithamini kunaanzia ndani kabisa ya mtu, kisha huthibitika katika matendo na maneno yake. Ulimwengu hauna huruma kwa watu dhaifu. Yule mwenye nguvu ndiye anayetawala na aliye dhaifu anapotea katika uso wa ulimwengu. Mimi ni dhaifu, sina nguvu tena, lakini ulimwengu haujataka kunimaliza katika udhaifu wangu. Umeniacha ili niwe shuhuda wa mambo mabaya niliyoyatenda wakati wa uhai wangu. Mungu mwenyewe tu nilishaachana na habari zake. Moyoni sikuwa na chembe ya utu. Nilikuwa mtu mwovu sana. Kuna wakati nilimlaumu Alex kuwa ndiye aliyesababisha yote haya. Pengine kama angenioa nisingepata mahangaiko yote na taabu hizi ninazopitia. Nilijiapiza kuwa kwake lazima avune kila alichopanda. Kama nimempoteza mwanangu, Alex naye lazima alipie kwa yote alionifanyia. Kadhalika Clarence ambaye alikuwa mwalimu wangu. Wote hawa lazima walipe kwa yote walionitendea kiasi cha mimi kuwa hivi nilivyo leo. Niliamua kuua. Safari hii nilipanga kwa utashi wangu kabisa. Nilirudi kijijini nikaenda mpaka mahali walipozikwa baba na mama yangu. Nilikaa hapo muda mrefu na kuwaeleza yote yanayonisibu. Hakuna aliyenijibu. Niliona aibu, kwani ubaya niliufanya mimi. Sikuwaheshimu wazazi wangu wangali hai. Leo niko mbele yao nalilia huruma yao na faraja yao. Hawakunifunza vyema kuhusu ulimwengu, na sasa ulimwengu ulikuwa unanifunza kwa vitendo. Baada ya hapo nilirudi kwenye nyumba walizokuwa wanaishi wazazi wangu na kutulia ndani kwa muda. Alex alikuwa na taarifa za ujio wangu, ingawa sikumtaarifu kuwa naenda kijijini huko, kwani hata mawasiliano yake sikuwa nayo. Ilikuwa ni kawaida kwa wanakijiji kupata fununu za kila aliyekuwa anakuja kijijini, ingawa sijui nani aliyekuwa anawapa hizi habari. Alex alikuja kinyemela pale nyumbani. Hakuna aliyemuona alipokuwa anaingia. Alinikuta nimetulia kabisa sebuleni. Aliingia tu bila ya kubisha hodi, kwani mlango ulikuwa wazi na alikuwa na uhakika kuwa niko peke yangu. Alinigusa bega na wala sikuamini kama alikuwa yeye. Nilikuwa na chuki nzito sana dhidi yake. Laiti kama angejua, wala singethubutu kuja nyumbani kwetu hata aliposikia habari za ujio wangu. Nilimkaribisha vyema tu ndani na nikamkaribisha kinywaji ambacho niliweka sumu yenye kuua taratibu. Baada ya maongezi marefu kidogo, akaaga kuwa anaenda kwake. Baadaye nilisafiri mpaka kule alikokuwa anaishi Mwalimu Clarence. Nikafanya kama kwa Alex, kisha nikarudi mjini. Nilipata mawasiliano ya wake zao wote na nikawatumia ujumbe wa kuwachonganisha, kila mmoja kwa wakati wake. Wake zao walijifia kwa kujinyonga na waume zao wakafa baadaye kwa sumu ambao nilikuwa nimewawekea kwenye kinywaji. Najua hiyo sio namna nzuri ya kutatua matatizo, ila sikuwa na namna nyingine ya kupata amani. Hakuna aliyejua kuwa ni mimi niliyehusika katika vifo vya hao watu, wala hakuna aliyejaribu kunihisi. Nilifurahia vifo vyao, nikafurahia taabu za watoto wao, nao wakabaki yatima kama ambavyo mimi sikuwa na baba wala mama. Hata hivyo, sikupata amani ya nafsi niliyokuwa nataka kuipata. Uovu nilioutenda ukawa unanirudia mara nyingi.
Sikupata amani ambayo nilitegemea kuipata. Ikanipasa niende kuungama kanisani ili nipate amani ya moyo niliyokuwa nimeipoteza kwa muda mrefu. Wakati huu maneno ambayo mama aliniambia kabla ya kifo chake yakawa yanazunguka sana akilini mwangu. Ndipo nikaona kuna haja ya kumrudia Mungu ambaye nilimwacha kwa uzembe kabisa. Nilihangaika sana na kwenda kwenye madhehebu mbalimbali, lakini sikufanikiwa kupata ile amani niliyokuwa naihitaji, amani ya moyo wangu tu. Siku moja nikapanga safari na kwenda jimboni. Nilitamani sana kuongea na askofu ambaye kwa kweli nilijua kabisa angeweza kuisikiliza shida yangu. Hakuwa na muda wa kutosha kunisikiliza, hivyo nikapanga kwenda wakati mwingine. Wakati huu nilianza kwenda kanisani, ila sikuwa na shiriki ya Ekaristi Takatifu. Wakati huu akili yangu ilikuwa inaelewa wazi kuwa kwa kufanya hivyo ilikuwa ni makosa, kwani sikuwa safi. Nilipata shida kubwa kiafya, nikaamua kwenda hospitali ili nipate matibabu. Bahati mbaya nilizidiwa. Katika hali yangu hiyo nikajua huo utakuwa labda mwisho wangu. Niliomba niitiwe padri nipate kuungama na kupatiwa mpako mtakatifu wa wagonjwa. Padri hakupatikana. Kama bahati tu, askofu yule niliyetamani kuongea naye wakati uliopita alitembelea hospitali niliyokuwa nimelazwa. Kwa hivyo akaomba nisaidie kutokana na hitaji la moyo wangu. Niliungama kwa kumwambia kila kitu kibaya ambacho kumbukumbu zangu zinakumbuka kuwa nilikifanya. Akanipa ushauri wa kiroho na kuniondolea dhambi zangu kwa niaba ya Mungu na kanisa ambalo limemwamini kutoa huduma hiyo. Nikapata amani ya moyo. Nikawa nimetua mzigo mzito ambao ulikuwa unanielemea kwa muda mrefu. Kama muujiza tu, maradhi yaliyokuwa yananiandama yaliniacha. Nikaenda mwenyewe kwenye kituo cha polisi kujishtaki kwa yote niliyoyafanya katika maisha yangu, kwani pamoja na kusamehewa dhambi, nilipaswa kulipia gharama ya makosa niliyoyafanya. Hii ilikuwa ni namna pekee ya kunifanya niwe na amani mara baada ya kujipatanisha tena na Mungu. Nilihukumiwa kifungo cha maisha jela, na magazeti yote yakapamba kurasa zao za mbele kwa jina langu na picha zangu. Hata hivyo, sikujali kabisa. Wakati huo Zaburi ya 51 ilikuwa imetawala katika akili yangu. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaiimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa, Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki, na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Ungamo Langu. Simulizi iliyoandikwa na mwandishi Bruno Mwala, unayeweza kumpata kwa simu namba 0711712738, au unaweza kumpata kwa barua pepe bmwala@gmail.com. Bila shaka kuna mengi sana ambayo umejifunza. Mimi ambaye nimekusimulia simulizi hii, jina langu ni Agnes Hosea. Napatikana kwa simu namba 0625979265. Pia unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia _AgnesHosea, Facebook Agnes Hosea, kwenye mtandao wa X ni Agnes Hosea, lakini pia kule TikTok ni _AgnesHosea. Kama bado haujasubscribe chaneli hii ya Ahontu Online, na kusihi ufanye hivyo kwa sababu yapo mengi na mazuri ambayo yanakuja. Hadi wakati mwingine, asante.